Ebana, mambo vipi? Basi ni habari za kusikitisha ambazo zinamuhusu msanii Harmonize na msanii Mohbad kutoka nchini Nigeria. Mohbad ambaye yeye alikuwa ni msanii wa zamani ambaye alisign katika lebo ya Naira Marley na kisha mwaka 2022 kuachana na lebo hiyo na kuendelea na mziki wake mwenyewe. Basi msanii huyo aliweza kujizolea umaarufu kutokana na nyimbo zake kadha wa kadha, na alikuwa katika rada za msanii Harmonize na kuweza kufanya naye ngoma ambayo ilikuwa itambulishwe mwezi wa 10, nyimbo ambayo ilikuwa inafahamika kama I Made It. Bad news kuhusiana na msanii Mohbad kutoka nchini Nigeria ni kwamba msanii huyo amefariki dunia, na vyanzo bado havijaeleza chanzo cha kufariki dunia kwa msanii Mohbad ni nini. Basi msanii Harmonize ambaye alikuwa tayari ameshaiona nyota ya msanii Mohbad na kuweza kufanya naye nyimbo ya I Made It, basi anaweza kuwa katika wakati mgumu wa kuweza kujua ni jinsi gani ataiachia nyimbo hiyo. Kumbuka kwamba miliki zote za msanii ambaye amefariki dunia zinaweza zikawa zimebaki kwenye management, lakini je, management ya Mohbad itaweza kukubali Harmonize aweze kuiachia nyimbo hiyo ya I Made It kama mhusika Mohbad mwenyewe hayupo duniani? Basi hii inaweza kumletea changamoto kubwa msanii Harmonize, na pengine nyimbo hiyo ikafutwa katika listi au katika listi ya album yake ambayo inatarajiwa kutoka mwezi wa 10. Hizi habari zinaweza zikawa zinamchanganya kichwa msanii wetu kutoka nchini Tanzania, ni kwa namna gani ataondokana na msala huu wa kifo cha msanii Mohbad. Basi na mengine mengi yatakayojiri kunako chaneli ya Harmonize News. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye for now, na Mohbad apumzike salama katika nyumba yake ya milele. Amen.